Andrew. Kwa majina naitwa Andrew Ekatorot. Nasomea katika shule ya msingi la Korinyang. Na ningependa kushukuru Mama Ruth kwa kutusaidia kupeleka shuleni.
Kwa habari kemkem pindi zinapochipuka, hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote. Jamii TV, People's Choice Voice, hapa ndipo.
The journey of water in Turkana County. Water is source of life. KOICA is well aware of the importance of water.
Ili kupata burudani, usipitwe na vipindi bora zaidi kuhusu taarifa zinazohusu kaunti ya Turkana, mashinani, ulimwenguni. Jamii TV ipo hapa kukujuza mengi zaidi. Endelea kusubscribe kwa YouTube channel Jamii Radio 91.0 FM. Pia siasa, mama ni moja, Missionary Kuya.
Ni ukweli ama uongo? Rais wetu wa tano akasema, mukikata kona, tukikata kona.
Wapenzi wa siasa hamjaachwa nyuma, kwani Jamii TV imewaandalia burudani kemkem upande wa siasa nyanjani. Usikose.
Jina naitwa Ruth Kuya. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, sababu pasipo Mungu hatungekuwa mahali hapa. Tuko hapa ni kwa neema ya Mungu. Mimi sitaongea mambo mengi leo, nakuanga mama wa maneno mengi. Leo nina furaha sababu ya maji.
Mheshimiwa gavana wetu anatembea barabara moja na anamuunga Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba mfumo wa bottom up unashikwa na kukamilishwa vilivyo. Kwa hivyo mimi sitaki kuingia katika purukushani nyingi, ni kuhakikishia kwamba sisi tuko hapa, sisi tulibatizwa. Najua tulitoka kwingineko tukinuka tumbaku, lakini tumebatizwa. Siku hizi tunafuata mfumo huo, tuko katika mlengo huo, tuko katika bottom up, sisi tuko loyal. Kwa hivyo, Madam Waziri, karibu sana ujue.
Viongozi wakiwatetea wakazi kwa namna wanavyopitia hali ngumu ya maisha. Huyu ni Missionary Kuya.
Mahali wewe umepita huko yote, umerokota maji hapa. Kweli dada yangu Waome, kama ungekuwa unatembea na mguu, ungefika hapa na mguu.
Musalia Mudavadi, bottom up. Wetangula, bottom up. IK anasema, bottom up. Na Mwaura anasema,
Ani nyoron. Leo ni siku ya kitamaduni ya Waturkana. Hakuna mambo mengi tutaongea. Mimi nataka kujibu WhatsApp ingine imeongea ati Ruto alinunua sisi. Alinunua wapi? Wapi wananunuanga wanadamu kwa ukweli? Kama ni ukweli, wacha ikuwe ukweli. Makitambaa ikiwa tatu, yellow ita yellow, white ita white, black ita black. Ekurongolenya taruni kuya. Mimi ndio umbwa kali ya Ruto hapa mashinani, na umbwa kali ya Naamwar hapa mashinani, na umbwa kali ya Naamwar. Hadi tibaba na kerja kakuju.
Jeremiah Napotikan, simama imara, imara, imara. Pamoja tusonge mbele, Turkana tusonge mbele. Faseni Kamu, simama imara, imara, imara. Pamoja tusonge mbele, Turkana tusonge mbele. Na David Jerus, Manyele na Masi, imara, imara. Madam Locha, imara, tusonge mbele.
Yeah,
that's Manu, AKA Baba Travis Kamzee, na pia Lavisha. Yo, to God be the glory. He's the boy Daddy of the Selected Angel.
Asante sana.
Mimi kama Mturkana, mama Mturkana, mimi kama serikali, mimi ninawakilisha serikali ya UDA hapa Turkana. Sitaki mchezo. Kama hata Napotikan atafanya makosa, mimi nitamwambia mchana hadharani, ndio ajue, ndio arekebishe. Hakuna kuficha. Alimu baba, tulitoka utumwani.
Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana uweze kutueleza tu leo ni kitu gani kimeweza kukuwezesha kuja, ama ni ujumbe gani ambao ungependa kupitiza. Karibu katika studio zetu za Jamii TV na Jamii Radio 91.0 maeneo ya frequency. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Eli, mkazi wa Turkana County. So mimi ningependa kupitisha ujumbe kwa wale viongozi wetu, haswa sana governor. So ningependa apatanishwe na wale MPs, ule MP wa North na ule MP wa South.
Napatia for 2 years ndio nione kitu ile atakuwa amefanya. Siwezi sema saa hii amefanya ama bado. Sasa wacha saa hii Lomorukai achape for 2 years, nitajua Lomorukai ni mchapakazi ama sio mchapa. Saa hii still bado, bado, bado ni.
Spika wa kaunti ya Turkana, Christopher Nakuleu, akasema kuwa yuko karibu, ni lazima aliyekuwa gavana wa kaunti ya Turkana, Mheshimiwa Josephat Koli Nanok, kuweza kuhakikisha anaunga kikamilifu kabisa serikali ya kaunti, bali si kwenda na kuikashifu tena. Je, wewe unaungana naye mkono ama unaupinga ushauri wake huo?
I think hapo mi naona iko sawa. Nanok hafai ku blame this government iko. Anafaa aunge mkono kwa sababu yeye ni kama mzee. Yeye ni mzee hii boma hii. Sasa anajua pale shida inakuanga, anafaa aite governor amwambie hapa shida iko, hapa afanya hivi. Anafaa upatiane ushauri. By the way, hafai ku blame this government. Anafaa aunge, labda kuna pale yeye hakufanya mzuri, pia huyu mwenye ako arekebishe.
Kwa maendeleo tu kidogo, ni mwaka mmoja umeisha tangu Jeremiah Lomorukai kuweza kuingia katika afisi yake ya ugavana. Je, wewe unampa asilimia ngapi ya maendeleo katika kaunti nzima ya Turkana?
Enyewe Jeremiah wakati aliingia kwa hii kiti ya gavana hii, kwa hii mwaka mmoja amefanya, amechapa kazi kidogo, kitu kama 60%, na anatumia ile balance, ile recurrent, ile budget yake ndio itafunguliwa hii. Budget yake ya kwanza kwanza kazi ijaanza, lakini ile maendeleo amefanya, kwa mfano, Katika mawaziri wake ya county amechagua kutoka eneo bunge sita yote. Sana sana ameweka pia wanawake hapo ndani, madirectors kutoka eneo bunge lote ameweka wote hapo. Sasa kwa hivyo na kumalizia kabisa, Sukuta huko constituency nini, sub county ambayo mpya inajengwa, yeye ameamua kutenga pesa ya county waende wajengee wale Waturkana ambayo wametoroka kwa vita baina ya Marakwet na Turkana. Sasa kwa hivyo county itaenda ijenge settlement yao hapo, pia administration itajengwa hapo, Ruth alete serikali aweke hapo.
Kwa hivyo ushauri tu kwa mwakilishaji wadi Lodwar Municipality maarufu Ruth Kuya. Je, kwa yale matamshi ambayo aliyatoa juzi katika sherehe ile ya utamaduni Turkana kule, je, wewe una ujumbe upi wa kumpa?
Huyo mama yenyewe aliongea ukweli yake, alikuwa anaeleza Waturkana ya kwamba sisi tumepigania Raila tangu 1996 mpaka na leo. Kuleta maneno yote hii ni ile nomination ya East African Community ambayo Raila kwa kusema kweli, kama ni mtu ambaye anaogopa Mungu na Waturkana walikufa na yeye kweli, alikuwa anapatia kura. Mbona nafasi hii hakupatia Mturkana? Na Waturkana alikuwa karibu watatu, akaenda akatoa mtoto yake ambaye anaitwa Winnie akapatia. Hiyo ndio ilichoma Waturkana na hiyo ndio ilichoma huyo mama ambayo ni kiongozi.
Kwa hivyo wewe unamuunga asilimia 100 kwa 100 kwa kile alichokifanya?
Si aliongea ukweli yake, unajua ukweli huchoma. Position ilikuwa ni tatu. Si angesema wiki Waturkana ambao wamesimama ni wasomi na wajiwezi, wache niinue hao, kwa sababu pia wameinua huyo mzee tangu zamani. Kwa hivyo wache niweke, anaenda anachukua mtoto yake anaweka. Na sio huchoma kweli, kusema kweli.
Shukrani.
Haya, asante sana.
We don't beg.
We don't beg.
Yes, yes, yes.
Lokopir na Losaro sio ndio kusema Waturkana. Hiyo ni watu wa chini, hata hajawahi kuchaguliwa. Mimi nimekuwa councillor for a long time. Na saa hii nimesimamia Council of Elder as a chairman and welfare in this county.
101.0 FM hadi aliko mwenzangu Juma Nature katika studio zetu za Jamii TV. Bye bye.